Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Club Young Africans, kaka yetu Ghalib Said Mohamed, na ujio wake hapa, pamoja na kwamba anafurahia siku yake ya kuzaliwa, lakini yako machache ambayo alitamani kushare na watu wa shule hii na watu wa eneo hili kwa ujumla wake. Mheshimiwa mkuu wa shule, tumepokea mahitaji na changamoto mlizokuwa nazo, na kwa ukarimu wa kaka yetu Ghalib Said Mohamed amededicate shilingi milioni 40 kwa ajili ya kuihudumia shule hii. Na leo nichukue fursa hii sasa kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya matumizi ya matengenezo ya shule hii. Na nitaomba sasa mkurugenzi, wewe sasa ndio mtu sahihi, simama uipokee sasa hiyo milioni 40 ambayo mnaiona hapo mbele yenu. Mheshimiwa DC, gharama hizi zitakwenda kuhudumia maboresho ya madarasa mawili kwa ukamilifu wake, lakini pia tutakwenda kutengeneza madawati matatu kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia tutakwenda kujenga matundu mawili ya vyoo kwa ukamilifu wake. Tumepata changamoto ya madawati kama nilivyosema 300, lakini pia walimu wanakosa meza za utunzaji wa kazi zao. Tutatengeneza viti na meza 15 kwa ajili ya walimu. Lakini pia baada ya kufanya analysis tumepewa taarifa ya msichana mmoja ambaye anahitaji mtoto ambaye ni mlemavu, na yeye pia atapata wheelchair. Lakini pia tutashonesha sare za watoto 100, na nafikiri baadhi yao ndio hawa ambao mnaona hapa mbele yenu wanaanza kupata sare hizo, watoto 100. Lakini pia kama mnavyoona tutakwenda kusupport eneo la michezo kama klabu ya Young Africans polisi yake, na kama mnavyoona kuna watoto wamependeza na jezi ya Young Africans. Tutaenda pia kuleta vifaa vya wachezaji na timu ya mpira yetu watakaoweza kuvitumia kwa ajili ya matumizi ya kimichezo. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ndio contribution yetu kama GSM Group na GSM Foundation ya thamani ya shilingi milioni 40 kwenye shule hii. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana kaka yetu Ghalib Said Mohamed. Ungeweza kusherehekea hafla yako na watu wengi ambao ni maarufu, lakini umededicate kwa ajili ya watoto hao. Tumwombe Mwenyezi Mungu akupe baraka na akulipe ujira mwema kwa hiki ulichokifanya. Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyoiona watoto, hiyo ndio wheelchair ambayo tunaikabidhi kwa ajili ya mtoto wetu ambaye ana mahitaji maalum, na wheelchair hii atakwenda kuitumia kwenye matumizi yake ya kila siku. Mwisho, sio kwa umuhimu, niwashukuru wote ambao mmetenga muda wenu. Yuko mtoto? Tunaweza kumpata mtoto? Ya, tunamwomba aje kuipokea kabisa. Simba ungemkabidhi.
Mwitikio watoto. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Ndugu Bwana Ghalib, wamezoea kuita kwa kifupi GSM, Engineer Hersi, na wageni wote, kwa sababu ya muda nitambue uwepo wenu wote. Kwanza niwakaribishe sana Kongwa, karibuni sana Kongwa. Kwa sababu tutakuwa na muda mwingi wa kuongea na kwenye matukio mengine, mimi nitumie muda mfupi sana sana sana. Kwanza mimi nimewiwa, nilipata taarifa ya tukio hili.
Kwamba utakuja kusherehekea birthday yako, lakini umechagua Kongwa. Mimi nimefarijika sana. Ameongea Engineer Hersi hapa, wewe unaweza kwenda mahali kokote unakokutaka, lakini umechagua Kongwa. Mimi nafurahi na namshukuru Mungu kukuongoza, lakini kwa hiki ambacho tumetoka kukabidhi hapa, Mungu akubariki sana. Umetoa ni kitu kikubwa, na mimi nikaona nisingeweza kukaa ofisini, nikaona nije nijumuike na wewe kupokea jambo kubwa kama hili. Tunakushukuru kwa kuunga mkono maendeleo ya wilaya Kongwa. Tunatambua juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita, na tunatambua pia juhudi za wadau wa maendeleo kama ninyi kuweza kufanya hiki ulichokifanya. Milioni 40 si kidogo, umetusaidia pakubwa sana. Mungu akubariki. Tunaamini ulipotoa Mungu atakurejeshea. Lakini niwashukuru wote na wengine ulioambatana nao kuja kufika mahali hapa. Mungu amewasaidia, mmefika salama. Mimi ambacho naweza tu kusema, pamoja na haya yote, tunasema kuomba, kushukuru ni kuomba. Bado tunatamani pia hata kwa upande wa mazingira, tunatamani tupate miche mingi ya kupanda. Kama ambavyo mnaona joto ni kali, miti mingi hakuna. Kwa hiyo mkipata nafasi pia shule zetu hizi tunatamani tuzigawie miche ya kutosha na utaratibu wa kuchimba visima. Ukiona nafasi hiyo pia tuweze kupunguza hali ya joto, lakini na watoto wetu hawa wasome kwenye hali hivi. Mimi nikushukuru sana, najua nitapata nafasi nyingine ya kuongea, lakini nasema asante sana Engineer Hersi, asante sana GSM na ujumbe wako wote. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, sasa niruhusu ratiba iendelee. Asanteni sana.